Mungu anapokupa uamsho na nguvu ya kuomba, omba, omba, maana kuna wakati utatamani uombe hautaweza. Unapopata muda kidogo wa kuomba, jitahidi kuomba. Omba ukimaanisha kweli kweli, kwa sababu nafasi kama ambayo Mungu amekupa, kuna watu wanaitafuta waipati. Nafasi ambayo umeipata ya kimaombi ndio nafasi pekee ya kusemezana na Mungu. Sio kila wakati utakapoomba Mungu ataweza kushuka na kukusikia, maana kuna majira yake na kuna ratiba yake Mungu ya kutusikia, lakini pia kuna namna ya kumfikia Mungu. Unaposikia umepata uwepo wa kuomba, unaposikia umepata uamsho wa kuomba, omba, omba, omba. Unapoona uwepo wa Mungu umeshuka, usiuache hapo. Biblia inasema kwamba kuna nyakati ambazo Yakobo alikuwa amekutana na malaika, yule malaika alikataa asimwache mpaka amempatia majibu yake, mpaka amemgusa, mpaka amembariki. Hata wewe si kila nyakati utakayokuwa unaomba malaika atashuka. Kama unaomba unasikia Roho Mtakatifu ameshuka, mng'ang'anie. Unapoomba unasikia kuna nguvu za malaika zimeshuka, ng'ang'ania. Unasikia uwepo wa Bwana, umwambie Bwana, hata sasa hautaondoka hapa mpaka umenibariki, hautaondoka hapa mpaka umenipa majibu yangu, hautauondoa uwepo wako mpaka umenigusa. Kama vile kipindi cha Musa walikataa kuondoka pasipo uwepo wa Bwana, walikataa kuondoka pasipo uwepo wa Bwana. Nawe mwambie Bwana, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako. Reboshe ketaya, nahitaji Bwana uwepo wako kwenye kazi, uwepo wako kwa watoto, uwepo wako kwenye kazi, uwepo wako kwenye afya, uwepo wako kwenye ndoa, uwepo wako kwenye safari yangu, maana bila wewe siwezi.